Ndipo vijana kadhaa waliweza kuwasha ule moto, lakini ni kuambua moto ni jambo la kawaida kunapokuwa na maandamano kwa sababu kumbuka kwamba leo hapa mbele barabara haijafungwa sana kama zile siku zingine, kama yale maandamano yaliyotangulia. Angalia kule, naona wengine pia wamejitokeza pia nao wanaandamana wakipiga ngoma pale. Naona pia wanakuja, wanazidi kurejea wengine moja kwa moja. Kumbuka kwamba Nick, hapa Kisumu kuna mitaa mbalimbali, kuna mitaa kama vile Kondele, Nyamasaria, Dunga. Kwa hivyo unakuta wanakuja kutokana na ule mtaa wanakotoka. Hawa sijui wametoka mtaa upi, lakini nitajua muda mfupi pengine wakifika hapa. Nao pia ni kama wanaelekea katika zile afisi za IEBC ambazo unapoelekea kutoka hapa lazima uvuke katikati ya jiji la Kisumu ndio uweze kufika mahala ambapo afisi hizo za IEBC zipo. Tizama, hili ni kundi fulani ambalo linakaribia hapa wakiimba nyimbo na densi, lakini kumbuka lile kundi kubwa kabisa limeelekea kule mbele, kama mahali ameelekeza kamera hapa mbele kabisa kuelekea njia ambayo inaelekea kule Kondele. Nick.
Labda Rashid, mwisho kabisa, maandamano na hasa katika kaunti ya Kisumu yameweza kuzua vurugu na tukawa na kukimbizana hapa na pale kati ya maafisa usalama na hawa waandamanaji. Je, kuna juhudi zozote labda ambazo viongozi wameweza kuchukua kama vile kuweza kuelimisha wananchi kuhusiana na maandamano ya amani ama pia kuwapa onyo kwamba wakati wanaandamana wasiharibu mali ya wananchi? Je, kuna hatua zozote kama hizo kutoka kwa viongozi wakati katika kaunti ya Kisumu?
Nick, kumbuka kwamba mara ya kwanza maandamano hayo yalipoongozwa na Profesa Anyang' Nyong'o aliweza kuandamana na wao hadi na kufika nje ya afisi za IEBC. Alipofika kwenye afisi za IEBC akawarejesha hadi Kondele, na kule Kondele mara tu walipoondoka ndipo wakaanza purukushani dhidi yao na polisi. Na leo pia amekuwa nao Profesa Anyang' Nyong'o, na naona yamekuwa ya amani kufikia sasa. Amekwenda nao mpaka afisi za IEBC kule nje na amerejea. Na ni kama tulivyosema, sijui kama itakapofika kule Kondele aachane nao wazue fujo hapo, sisemi, lakini ni kwamba leo hata ukizungumza na watu wanasema hatutaki fujo, hatutaki fujo katika jiji. Nafikiri kufikia sasa mambo ni kama hayo, Nick.
Naam, shukran sana Rashid Donald kutoka kaunti ya Kisumu. Hawa ni waandamanaji katika kaunti ya Kisumu kwa sasa ambao wanaendeleza shughuli hiyo katika kaunti hiyo, maandamano ya amani kama anavyotujuza Rashid Donald. Ni kuwa hakuna visa ambavyo vimeshuhudiwa katika kaunti ya Kisumu, na vile vile hapo awali tulikuwa na maandamano katika kaunti ya Vihiga ambako maandamano hayo yaliongozwa na mbunge wa Sabatia na viongozi wengine wa NASA, mtazamaji. Kwa hivyo ni maandamano ambayo kwa sasa yanaendelea katika kaunti hizi mbili ya Kisumu na pia kaunti ya Vihiga yanaendelea, na kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni maandamano ya amani. Na la kusema mtazamaji ni kuwa katika kaunti ya Kisumu, kama vile tumeona visa vya hapo awali, hapajaweza kuwa na visa vyovyote siku ya leo, na hasa visa vya utovu wa nidhamu. Na kwa sasa kaunti ya Vihiga maandamano hayo yanaendelea huku waandamanaji wakipuliza firimbi zao, wakibeba mabango, na hili ni shinikizo kwamba baadhi ya mageuzi yanahitaji kufanywa katika IEBC ili viongozi wa NASA waweze kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 26 mwezi huu. Baadhi ya mambo hayo ikiwa ni kujiondoa kwa Ezra Chiloba, afisa mkuu mtendaji wa IEBC, kubadilisha kampuni za kuweza kuchapisha ama kampuni za kuchapisha karatasi za upigaji kura hapa nchini Al Ghurair, pamoja pia na kampuni ya mawasiliano Otimofo ambao NASA wanasema kwamba lazima yafanyiwe mageuzi ili waweze kushiriki katika huu uchaguzi. Na vilevile tumekuwa na NASA wakiomba kwamba waweze na IEBC waweze kubadilisha wale maafisa ama returning officers katika maeneo bunge yote, kwamba wasiwe ni wale walisimamia uchaguzi tarehe 8 mwezi Agosti, wakihofia kwamba huenda hayo mambo huenda yakarudiwa, maswala ama mambo ambayo ilionekana yaliyotajwa na NASA kwamba yaliharibu uchaguzi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu 2017. Kwa basi pia IEBC waliweza kujibu na wakasema kwamba wana mikataba ambao wameweka kati ya Otimofo na NASA na kunradhi na Al Ghurair kuhusiana na usimamizi wa wapiga kura, na pia wakasema kwamba tayari wana wasimamizi wa kura katika maeneo bunge 290 ambao tayari wanaendelea kupokea mafunzo. Kwa hivyo basi hao ni majibu ya IEBC na pia maombi ya NASA kwamba iwapo wanahitajika kushiriki katika uchaguzi huu, sharti ya haya mageuzi yaweze kufanywa, na vile vile wameweza kusutwa na chama cha Jubilee kwamba